Mungu anakuonya, rudi wewe mshirika. Unaona? Kwa hiyo kipengele hiki kinasema maaskofu na wachungaji wote na watu wote ambao mmepewa dhamana kama viongozi. Nataka niseme hivyo watumishi wa Mungu. Nataka niseme hivyo watumishi wa Mungu. Nataka niseme hivyo watumishi wa Mungu. Hapa kwa maaskofu na viongozi wote na wachungaji, sisi wengine wote, sisi viongozi ambao tumepewa dhamana kusimamia jukumu la Mungu. Nataka niwaambieni kwamba sisi tuna watu wengi ambao wanatimiza majukumu ya serikali na majukumu yote. Tuna watu humu ndani, tuna watu makanisani kwetu, na tuna watu kwenye madaftari yetu wengi ambao tunawaita kwenye conference mbalimbali, tunawaita kwenye matukio mbalimbali ya dini, ya kanisa na matukio yote ya kanisa. Wanafanya vizuri sana kwetu. Kwa nini sisi hatuwatendei vitu vizuri kwao? Kwa nini? Kwa nini sisi hatuwatendei vitu vizuri kwao? Wanalalamikiwa huko tunawaona. Kweli tunawapenda? Wanalalamikiwa tunawaona. Kwa hiyo naomba sana maaskofu, hii ni hukumu ya Mungu inakuja. Na hiyo unaweza ukaja kuulizwa. Unaweza ukaja kuulizwa. Ukimwona mtoto analalamikiwa, ugua kama mama anavyo akiugua mtoto baba anaugua, yani kama mtoto akiugua mama anaugua zaidi. Kwa hiyo nikuombe na wewe askofu na mchungaji, ukiona mtoto analalamikiwa, wewe ugua, alafu msaidie hiyo jambo liondoke kwake. Hili ni laana kabisa. Na hii laana inawezekana isimpate yeye, inakupata wewe. Na wewe ndio utakayedaiwa, mchungaji mwenzangu, askofu, ni wewe mwenyewe utakayedaiwa. Nakuomba sana, rudi mchungaji wangu, rudi askofu, rudi, rudi. Na pia tupatane kwa pamoja tukiwa kitu kimoja. Yaani dunia inaweza ikageuzwa tukiwa kitu kimoja. Sisi ni taifa la Israeli, hatushindi kwa jambo lolote wala kitu chochote, hatushindi. Wachungaji turudi, maaskofu, tukamatane hivi, tukamatane ili tuweze kuisaidia nchi na kuisaidia dunia, tuwe na majibu ya mambo yanayotokea haya. Hapa nimezungumza kwenye muktadha wa viongozi wa dini lakini nimesema hatia ipo kwa kiongozi wa nini? Wa imani. Hapa kiongozi wa imani ni dini mpaka imani nyingine hizo. Waganga sisi tumekwenda kabla ya kuokoka, kabla ya wokovu tumeenda kwa waganga, tunafahamu viongozi wa imani hao. Sasa kuna watu ambao mko huko duniani hamwendi makanisani, lakini mnatenda vitu viovu. Hamwendi makanisani, mnatenda vitu viovu. Ila mnatenda vitu viovu, ama mnapata vyeo, au mnapata nafasi hizo, au mnapata vitu gani? Mnaenda kwa waganga, ndio wanaowapa maelekezo haya. Kwa naomba kuhitimisha hivi, Mungu anawapenda wote, na Mungu ananipenda, na Mungu anawapenda watu wote, na anawapenda. Turudi katika misingi ya kimungu yote, ili nchi na taifa na maeneo mengi yawe na amani, na wewe uweze kufurahia maisha ya dunia hii. Na kuomba sana katika neno hili ama katika ujumbe huu, na kuomba rudi katika toba ya Mungu. Mungu anakuita, rudi kabisa. Viongozi wa serikali, rudini kwenye toba ya Mungu. Viongozi wa dini, rudini kwenye toba ya Mungu. Viongozi wa nini waganga hawa, viongozi wa imani, rudini kwenye toba ya Mungu. Mtubu, mtubu. Na mambo mengine yote na watu wengine wote, rudini kwa namna ambavyo umelisikia neno hili. Likikufaa rudi, lisipokufaa skip, lakini inawezekana ukakutana nalo mbele za Mungu. Naomba nikuombee. Neema za Mungu ni kuu sana, mfalme wa haki. Nimehubiri haya Bwana wa majeshi, kama Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza. Nimepaza sauti yangu kuihubiri mataifa hawa. Nimepaza sauti yangu kuhubiri taifa lako la Israeli. Nimepaza sauti kuhubiri ulisi wako wa wana wa Israeli ambao ni sisi ambao tuko hapa na wengine ambao wamesikia. Naomba uwabariki makuhani Baba kwa pale ambapo watakuwa wamesikia. Bwana, watendee wema wako na fadhili zako. Mungu wa majeshi, washirika wetu tunaowalea mahali popote watakapokuwa wamesikia, Mungu naomba mfalme wa haki, kile ulichokikusudia kwenye neno hili naomba kikawe faida kwao. Baba, unaishi na kutawala viongozi wowote wale ambao wenye mamlaka ambayo wamewekwa badala yetu na kabla yetu na hata baada yetu watakao kuja. Mungu wa majeshi, naomba pia wasikie haya. Na zaidi ya yote Mungu, kile ulichokikusudia kuwafundisha hawa, naomba kiwe na faida kwa neno lako lililosema ya kwamba wewe ni Mungu. Ulisema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Naomba watu hawa wapate faida, mfalme wa haki, mmoja mmoja, hata mtu mzima wa kike na wa kiume. Neno hili likawe la faida na likawa na matokeo mema kwa utukufu wa jina lako, e Bwana Yesu. Naliombea taifa letu la Tanzania liwe salama, mambo yote yanayoendelea yawe salama salimini, na taratibu zote na mipango yote yawe salama katika wewe, na kila aina ya mfalme wa haki ambayo ipo Mungu umetazama ili iwepo, naomba iendelee kuwepo kwa utukufu wa jina lako lililo la adui likanyamaze kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ninampinga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu wa majeshi Umkemeaye shetani, vivyo ndivyo atakavyotukimbia kwa utukufu wa jina lako. Ninakabidhi nchi hii ya Tanzania, ninakabidhi makuhani wote wa Tanzania na duniani kote, ninawakabidhi washirika wote na waumini wote katika imani hii yako Bwana, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nami Mchungaji Kasiano, naomba unisaidie na kunijalia kwa wakati mwingine ambao utanipa kibali Bwana cha kusimama katika kusudi lako Mungu kwa ajili ya taifa lako. Naomba unisaidie tena kwa wakati mwingine kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Ninasema asante, nami nikiomba na kushukuru. Amen.